Yaani kisaikolojia ukiona mtu ukigombana naye anatishia kuachana, wajua yeye usiku ukimwacha utamkuta ICU.
Mm.
Yaani ni mtu ambaye hawezi kukuacha.
Mm.
Kwamba kila tukiongea kuhusu ugomvi wewe unazungumzia tu mambo ya kuachana, ujue ni wewe hata kujiweza kwenyewe hajiwezi huyo mtu.
Mm.
Kwa hata usipoteze muda naye. Na siku moja wanatakiwa wanaume wafahamu kama ambavyo wao wanaweza kutuacha wakaoa wengine, hata sisi pia tunaweza kuolewa.
Mm.
Kwa hiyo hicho sio kitisho. Kitisho kizuri ni kuniua. Kwa sababu nitakuwa sina choice.
Mm.
Habari yangu itakuwa imekwisha.
Mm.
Ukiniua, na tena ukiniua naweza nikapata faida zaidi. Kwa sababu nitaenda zangu kwa Mwenyezi Mungu.
Mm.
Ukinikuta mimi nitakuwa tu nakupa hai.
Mm.
Na si ajabu maskini kwa sababu umeniua, hutoniona. Mimi na wewe tutakuwa yani ndo tushaachana. Dunia wal akhira tuko tushaachana.
Mm.
Kwa hiyo hivyo vitisho ni vitisho wanawake wengi sana wanavipitia, lakini mimi ujumbe wangu kwa wanawake, madhalilishaji na kuumizwa kwa kihisia kwenye ndoa kunatokana pia na kukosa elimu.
Elimu gani hasa unaangalia?
Elimu ya dini.
Mm.
Wanaume wengi sana wanatumia vipengele vya elimu ya dini isivyo sahihi kuwagandamiza wanawake.
Mm. Mm.
Nendeni madrasa wanawake, kasomeni dini muijue, msiirithi dini kwa sababu eti oh, mimi wazazi wangu ni Waislamu na mimi basi ngoja tu niwe Muislamu hivi. Hutaki kuongeza maarifa, hutaki kwenda madrasa. Kiasi kwamba vipengele vya dini vinatumika ndivyo sivyo na watu ambao ni wajanja wajanja, wewe unaona hiyo ndio dini. Umekosewa adabu mpaka kwa kuvuka mipaka.
Mm.
Lakini kwa sababu wewe umeirithi dini hukuisoma dini, hujui tofauti.
Mm.
Kwa hiyo unajikuta uko kwenye unyanyasaji ambao ungeweza kuuepuka kama ungejua haki zako kidini. Wanawake walikuwa wanazikwa wakiwa hai miaka 1400 iliyopita. Tukaja tukakombolewa, tukapewa hadi haki ya kumiliki mali.
Mm.
Nani sasa hivi karne hii anakuambia usimiliki mali na ukaona yuko sahihi?
Mm.
Wewe ulishakombolewa zamani. Kipindi hicho ulikuwa unakombolewa wewe, ilikuwa watu hawana elimu.
Mm.
Watu sasa hivi wana elimu. Na hata kabla ya ukombozi kuna wanawake walikuwa na hela. Si Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemkuta Bi Khadija akiwa na pesa na akaziendeleza. Ina maana kuwa na pesa ilikuwa sio dhambi. Na wala hakuchukua pesa yake.
Mm-hmm.
Bi Khadija ndo akitoa pesa yake kwa ajili ya dini. Kwa hiyo una uwezo wa kuwa na pesa. Mtu hawezi kukwambia tu kwamba kwanza mwanamke hataki kumiliki chochote katika dini. Wewe ndo unatakiwa ujue kwamba pesa inaweza ikakusaidia kumsaidia huyu huyu jamaa, lakini pia kufanya haki zako za kimsingi kama Muislamu. Huwezi kwenda hija huna pesa.
Mm.
Huwezi kutoa sadaka huna pesa. Kama huna pesa, weza kuiba, weza kuziniwa. Wanaume wanaweza kukuzini ili wakupe pesa. Kwa wewe unatakiwa ujue kwamba mbali inakuwa na vitu vya kukulinda, pesa pia ni ulinzi kwako kama mwanamke. Basi mume wako ameondoka, anatakikana arudi saa 12, hajarudi. Simu imezima, hakuna mtandao. Watoto hawana chakula ndani, na wewe huna akiba ndani. Lakini Bwana Juma ukienda kwake ukimchekea, anakupa sukari. Kwa leo utaenda kuikaribia zina ili upate sukari. Una dhambi huna? Unayo. Lakini kama ungekuwa na akiba ndani, ungeenda kwa Bwana Juma kucheka, kwanza wala usingetoka. Ungemtuma kijana wako ndiye kununua sukari. Wewe ungestirika. Unaenda sokoni, umepimiwa nyanya kwa sababu ya njaa ulizonazo, unamwambia yule bwana, nawe niongeze. Unamchekea mwanaume pale sokoni akuongeze nyanya. Umezini hujazini na upo kwenye ndoa. Unaenda buchani, unamwambia mimi na watoto wengi sana, hii nyama nanunua tu lakini hainitoshi. Kama una nyama nyingine nyingine niongezee tu watoto wangu wale. Huombwi namba ya simu. Ukifanya vile mara tatu lazima watakuomba namba ya simu. Na unamvua nguo mume wako kwamba yeye ana watoto wengi na wewe, lakini hawezi kuwasimamia kiasi kwamba wewe unaomba nyama buchani. Hujaziniwa? Ushaziniwa. Lakini ungekuwa na kipato, Buchani wala usingeenda. Ungekuwa mtuma pikipiki wako aenda kuchukulia. Au vijana wako wangeenda kununua. Bana Salim, namtuma mwanangu hapo mpe nyama, tafadhali sitaki mafupa. Lakini tafadhali mpe nyingi maana sina hela ya kutosha. Maneno mawili tofauti. Sasa pesa itakuokoa mambo mengi makubwa makubwa yatakuwa kuokoa na pesa ni dhambi. Dhambi itakaa mbali na wewe. Huwezi kukaa katika mtandao ukaanza kujiweka picha ili uonekane. Kwa sababu ili ufanye hayo yote hii unatafuta pesa. Utakuwa na heshima yako fulani. Na huwezi hata siku moja ukaona wanaume wamekaa ukaenda pale, kaka zangu naombeni mnisaidie hela ya kula. Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne kuna mmoja pale akili zake ziko sawa. Huyu ningemsaidia hela ya kula tu nishampata. Na huwezi kusema eti kwa sababu wewe ni Muislamu unajistiri eti hutofanyiwa. Alifanyiwa Mtume. Wewe uachwe kwa sababu gani? Wewe ndio unatakiwa uwe na nguvu. Na nguvu ya kwanza kukuokoa na zinaa katika dunia na kujidhalilisha, pesa. Ndio maana unaona alikuwa halifa wa ngapi Uthman? Yeye alikuwa ni halifa wa Mwenyezi Mungu, lakini pia alikuwa ni mfanyabiashara. Alikuwa ni mfanyabiashara. Hakusema eti kwa sababu mimi ni halifa Mwenyezi Mungu biashara sitofanya. Alikuwa yeye ndo muuza farasi. Na yeye ndo alikuwa kama ndo wanaita nini sasa hivi, ni kama consultant. Ukiwa unataka kufanya biashara fulani unamfuata Othman. Ndio yeye anakuambia kwa biashara hii pita hivi, pita hivi. Pita hivi, pita hivi. Kwa consultation ilianza na Othman. Othman ndo mtu wa kwanza kuleta consultation katika biashara kwamba una maswali fulani kuhusu biashara fulani, wakwenda kumuuliza ni fulani. Una maswali fulani kuhusu bidhaa fulani utaipata wapi, wakwenda kumuuliza Othman. Miaka 1400 iliyopita. Sisi tumeleta consultation hivi sasa, lakini ilianza kipindi cha Othman. Sasa kama yeye Othman, Mwenyezi Mungu amridhie, alikuwa ni halifa wa Mwenyezi Mungu, lakini alikuwa akifanya biashara.
Amen.
Wewe kitu gani kinachokufanya usiwe mama na ukafanya kazi? Usiwe baba na ukafanya biashara? Usiwe mwalimu na ukafanya biashara? Kwa sababu pesa inakuondoa katika harakati ya kufanya maaswi. Pesa maaswi yote tunayofanya duniani ni kwa sababu hatuna kipato. Tunadhulumu pesa za watu kwa sababu hatuna kipato. Tunapunguza uzani ili tupate kipato zaidi. Tunafanya biashara za magendo ili tupate kipato zaidi. Lau tungekuwa tuna kipato, tusingepunguza mzani, tusingechukua biashara za watu, tusingewalaghai wanawake kwamba dawa hii itakusaidia upate uzuri na huna uzuri wote utakaoupata. Lau tungekuwa na kipato, tusingekuwa walaghai. Kwa chanzo cha madhambi yetu mengi tulionayo hivi sasa ni pesa. Na utakapoacha watoto wako bila nguvu ya pesa, mke, mtoto, mume bila nguvu ya pesa, unamuingiza katika maasi.